Ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Asante sana kwa kujiunga nami Paul Kirobi kutoka hapa katika makao makuu ya TV47, ikiwa ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka jiji kuu la Nairobi. Tuandamane hadi tamati. Bunge la kaunti ya Elgeyo Marakwet limeandaa kikao maalum kujadili mkasa wa mafuriko baada ya watu kadhaa kufa na familia nyingi kubaki zikiwa zimeathirika. Bunge hilo likiongozwa na Spika Lawi Kibire leo limejadili hoja kuhusu maafa ya mafuriko yaliyokumba maeneo ya Chesongoch na Kipkenda, huku wengine kadhaa wakiwa bado hawajulikani waliko. Wakati wa kikao hicho, wawakilishi wadi hao wametoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti kuhamisha wakazi wanaoishi katika maeneo yaliyo katika hatari ya maporomoko ya ardhi hadi sehemu salama. Walitaka pia serikali kutenga fedha za dharura ili kusaidia familia zilizoathirika na kuweka mikakati ya muda mrefu ya kukabili majanga kama haya.
So this time we want to take a bold step. And what we're saying is this. This county, we are also blessed with vast land which is habitable and our people could live there. And we could be able even to substitute. We let parts of this county be forest, and we take parts of the forest which are habitable, and we let our people be settled there. And even one member was remarking and saying, I think in this county, wild animals and monkeys and birds live better than the citizens of this county.
The county government will come in place and also the disaster management team. We will join hands together and we will be able to come together and support them, because I know they were the most affected. If the able people were affected, how about the people who have disabilities? They could not manage to protect themselves, but we pray that most of them were saved and we will manage them as we go forward.
Serikali iamue hata hii affordable houses yetu ya Marakwet East, kama tujengewe hiyo affordable house pande ya vale huko, alafu ndio watu wakae huko na tuambiwe pande gani ya kulima na pande gani ya kuishi, alafu hiyo affordable houses kama ingewezekana wajengewe the flats ile inajengwa hapa Eldoret kila mahali, alafu watu waishi huko pamoja, mahali ni sehemu nzuri.
And all of us will actually sit with the disaster management committee that was formed. We will give our hand, we will give our contribution, we will give our support. And all these members in the county assembly, even for the last few days, they have been there doing one or two other things, supporting here or there. And I think going forward, our biggest issue now is looking for the missing persons. If we can get that one, then we can plan for the funeral. And I will tell you for certain that there are some homes where you cannot even, there is no place where even to bury a body.
Na tukiachana na taarifa hiyo.